Kuna mtu ambaye ulimfanyia kazi ya mikono yako hii, lakini alikuachia kitu kingine tofauti, yaani mlibadilishana. Kuna kitu alikuwa amepaka kwenye kichwa chake, ukamgusa na mikono yako. Ulipomgusa ukachukua kitu alichokuwa amekusudia ukichukue. Kazi yako ni nini?
Saluni.
Hebu nataka niongee na nyie watu wa saluni. Ni vizuri kujishika na hii nguvu ya Mungu, kwa sababu mtu anaweza kuja akawa amepewa maagizo na mganga wa kienyeji akapaka kitu fulani, wakati unakuja unacheza na nywele zake ndo unachukua kitu chake. Ni lazima muweze kujiganga na nguvu hii ya Mungu. Hebu angalia mambo ninayoona sasa hivi mengi yanakukuta ndani yako. Angalia mambo yanayokuta. Umekuwa kama mtu ambaye umesetwa, umesukumwa mbali, umekataliwa, hakuna kitu kinaingia maishani mwako kama cha fedha. Hakuna, kila kitu kimekuwa ngumu. Unakaa na mwanaume anakusaidia hela, unateseka.
Ndio.
Ndio, najua. Hebu sogea hapa, njoo, njoo. Simama hapa. Simama hapa. Hapo hapo, nyanyua mikono yako nilivyokuambia uiweke. Ndio. Unateseka, unajaribu kukabiliana na vitu peke yako na hauwezi kuvimudu. Kila kitu ni shida. Kila kitu ni shida. Hela unayojaribu kusuka haitoshi, haitoshelezi kitu chochote. Una vifungo vya madeni, Una vifungo vya madeni, unadaiwa, huwezi kutumia. Kwanza nataka kufuta hii laana ya kwenye mikono ambayo uligusa kwa mikono yako. Kwanza nafuta yote kabisa, yote naifuta. Naifuta kabisa. Baada ya dakika chache nataka mumnyanyulie. Kwanza ngoja nguvu ya Mungu iendelee kuingia ndani yake. Now, ni mtu amekuwa akiteseka. Na pointi ya kuongea mwanaume kwamba ana mume wake amsaidii, sina maana kwamba ni vibaya kuwa na mume wake, lakini pointi yangu ni kwamba wana maisha magumu. Hiyo ndio pointi yangu. Umenielewa? Maisha magumu. Huyu dada ana madeni. Hapo alipo ana madeni. Hawezi kulipa. Anasuka, hata angesuka watu 10 hawezi kulipa madeni alionayo. Huyu dada anatumia mwili wake pia paka nje huko ili kupata fedha aweze kulipa madeni. Hawezi kulipa. Now mimi naongea prophetically. Naongea kinabii hapa. Naongea kinabii. Ina maana ninapoongea kinabii kuna kitu nakiona katika ulimwengu wa roho. Hebu mnyenyueni mara moja. Onyesha mikono yako kwangu hivi. Kwanza na kutakasa. Na sitaki mambo ya kwenda kujiuza. Unasikia?
Ndio.
Sitaki. Kuanzia tarehe ya leo nikusamee. Na kusamee kwa niaba ya serikali ya ufalme wa Mungu. Na kusamee kabisa. Na ninakutakasa kabisa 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 kabisa. Nakutakasa. Nakutakasa kabisa. Nakusafisha na uchafu wote. Nakusafisha kabisa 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 kabisa. Nyanyueni tena mara moja. Kwa hiyo anakuwa ana madeni, anahangaika. Unadaiwa shilingi ngapi?
Kama 400,000 hivi.
400,000. Na unateseka kulipa mpaka mwili wako wote unautoa, lakini huwezi kulipa. Lete wallet yangu pale. Lete wallet yangu hapo. Haya, simama binti yangu. Nakupa 500,000 hizi. 500,000. Ukalipe deni. Ukalipe deni na ufanye kazi yako hiyo ya kusuka, sijui ya saluni, fanya mambo ya mwili, kuuji nani huko nani, sitaki. We mtoto unakuwa mtoto wa nabii sasa.
Unakuwa mtoto wa nabii sasa, na kutakasa kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo.
Asante baba.